Tumsikilize huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwenye laini.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Salmu Ali Kamjali kutoka boda la Kilambo.
Naam, karibu kutoka hapo.
Ni kweli unachokizungumza na ndio mtazamo wa watu wengi uko hivyo, kwamba mtu afanye ibada mpaka anafikia uzee kabisa ndipo anaenda msikitini kufanya ibada, au ampata mtihani mkubwa, unaona ameumwa sana, labda ndio ataswali baada ya siku mbili tatu, baadaye anaacha.
Ndiyo. Sasa.
Hivyo ndio ilivyo. Na wewe ukiswali wakati uko kijana unaonekana ambaye mtu ampitwa na wakati kabisa, kulingana na mtazamo uliopo.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa kwa hali kama hii sio kweli, yaani hapa tubadilike tu, tumrudie Mwenyezi Mungu basi.
Ndiyo, ndiyo. Naam, labda nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike eti kwa mtazamo wa kuhimiza na nini? Yaani ni mtu mmoja mmoja mwenyewe kujitambua nini anachokifanya, basi ataweza kwenye
Akajirekebisha. Haya, asante kutoka hapo. Asante sana kwa maoni yako hayo. Tukimsubiri mwingine, namba yetu ni 0693 36 02 23. Nashangaa huyu anasema, tumsikie huyu anasema, anasemaje? Anasema haya, anasema kwa kweli mada ya leo ni njema sana. Ukweli ni kwamba watu wengi hufikiri kifo huja kwa uzee. Mtu akiona uzee huo anajua muda wowote kifo kipo mlangoni, ajiweke tayari kiroho, afe akiwa hana dhambi.
Anajua kifo.
Ungetuandikia na jina lako mpendwa msikilizaji, ingenoga sana.
Hassan.
Kumbe wenyewe wanajua bana, ni kweli kabisa, wengine wapo na mawazo haya. Lakini huyu anasemaje? Haya, unasema wengine wanawalaumu wazazi kwamba hawakuwapeleka msikitini. Swali, je, kwenda kuzini, kukaba, roba, je, wanapelekwa na wazazi wao? Haya bwana, akiwa anasema hivyo. Huyu yeye anasema she, sisi tunapokuwa vijana tunahisi kama bado muda tunao wa kutosha.
Wakati huo muda ndo unatakiwa utumie. Maanake mwingine anakwambia fainali uzeeni bwana, anatafuta viwanja akiwa kijana. Sasa kwa nini usitafute kiwanja cha peponi pia katika ujana huo?
Ni kweli kabisa. Huyu anasema she, mimi naona tuwape malezi bora watoto wetu, ni mimi Nyange. Anasema hivyo yeye. Huyu anasema haya, anarudia rudia huyu ujumbe wake bwana Baba Nasibu huyo. Namna gani Baba Nasibu, tumekupata ujumbe wako. Namba yetu ni 0693 36 02 23 kama ambavyo wameeleza hapa. Inaonekana shida kubwa ni kwamba mtu anajiona ana muda, lakini kwa unamdanganya danganya ule
Anao muda kwamba unajua inasema ile wala asri innal insana lafi khusr, yani muda kwa kawaida huwa unamtia hasara mwanadamu.
inna linsana lafi naam, ndio,
Na hii aya fupi sana, lakini na falsafa nzito kweli kweli.
lakini kabisa kabisa
Wala asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat, kwamba wakati mara zote wakati unamtia mtu hasarani.
waamilu salihat, ndio.
Kwa nini? Kwamba kwa mfano hata maradhi, mtu anaweza kuwa ana kakidonda hapo, akaambiwa bwana nenda hospitali na nini, sema ataenda tu bwana, anapoteza muda. Lakini baadaye unakuta anaenda, mbona kidonda kimedevelop hiki mpaka sasa kimekuwa donda ndugu. Anakwenda mahala pengine, bwana mguu inabidi tukate kwa sababu hapa inaonekana tayari imeshaendelea kansa hapa. Lakini chanzo kikubwa ni kudharau. Kuna historia nyingi za aina hiyo kwamba dharau na upotezaji wa wakati umepelekea katika mambo ya dunia ya kawaida tu, wagonjwa wengi Wamepoteza maisha kwa kuambiwa bwana, ungewahi bwana, ungewahi mapema tungeweza kutibu, lakini umeshachelewa.
Ndiyo.
Wana neno lao wanakuambia it's too late.
Naam.
Hii imeshakuwa baadaye sana, kwa hiyo mtu anapoteza maisha. Lakini pia hata kwenye madai, kwenye mambo mbalimbali, hata kazi kwa mfano ukichelewa unapoteza kazi. Sasa tujue kwamba muda sio wa kuchezea. Wanaosema time is money, muda ni mali. Au kama ile sentence yako Ustadh Ali, alwakti kaswaif, wakati ni kama upanga.
Upanga.
Yaani ukichelewa utajikata mwenyewe, utakukata tu, yani hauwezi kuusimamisha.
Ndiyo.
Kwa panga likishaelekezwa huwezi kuzuia hata kwa mkono, ukiweka mkono litakata mkono, litafika tu safari yake.
No.
Kwa hiyo ndio wakati ulivyo. Kwa hiyo mtu huwezi kutegemea wakati kwamba maana wakati nao hujaahidiana na Mungu utaishi umri gani? Hujaahidiana na Mungu utaendelea kuwa mzima kwa muda gani? Pengine baada ya miaka miwili nao utapata upofu. Kuna baadhi ya mambo utashindwa kufanya au utapoteza maisha.
Ndiyo.
Halafu ndio ile unasema laula akhartani ila ajalin qarib fa asadaka wa akum minas salihin.
Laula akhartani akum minasalihin.
Kwa hiyo ni maneno ya kwamba Mungu Bwana nipe muda angalau dakika. Na hii unaweza ukaiona kama wale wanaoangalia mpira kwamba timu iko nyuma kwa bao 1-0.
Ndiyo.
Nilikuwa naangalia juzi ile fainali ya kombe la Senegal na Algeria.
Senegal na Algeria.
Wale Senegal walifungwa goli la mapema sana dakika ya kwanza tu. Nafikiri ni bahati mbaya imewakuta, sio goli la ufundi wala huwezi kusema ni uzembe wa mtu, lakini ndio bahati mbaya imewakuta. Mchezaji ameupiga mpira, yule beki katika kuokoa ukawa umejigonga, ukaonekana kama unakwenda nje na golikipa hakujiandaa, anajua mpira unakwenda nje, matokeo yake ukainama ghafla ukaingia wavuni.
Goli.
Sasa imefika, zimeongezwa zile dakika 3. Sasa utaona hata mchezaji wale wanachelewesha muda, sasa wanamtoa mchezaji akiwa anatembea nyoli nyoli, mchezaji wa Algeria. Sasa utakuta Msenegal anakwenda kumsukuma kwa nguvu, bwana wai haraka sana, tena anaonyesha muda. Sasa kimoyo anauliza, dakika ya kwanza mmefungwa goli, dakika 90 mmecheza hamkupata, hii dakika moja itakusaidia nini?
Nimeshindwa.
Kwa hiyo ndio ile, yani ukitaka kujua ya kwa nini Mwenyezi Mungu anasema kwamba kwamba idha jaa ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ni majuto yanayoonyesha na mtu wakati wa maisha yanaondoka. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya mpira kwa mtazamo wa kidini utaona hisia, utagusa. Yani mtu anataka arudishe bao na tayari ameshafungwa, dakika 90 zimepita, yani ametumia dakika 90 nzima ameshindwa kupata goli, lakini imebaki sekunde, ana haha, yani anaomba iongezwe hata dakika 2 mbele. Haya ndio majuto ya maisha.
Na.
Kwa hiyo mtu asikae duniani akadhani kwamba muda ni mali yake. Muda si mali yake.
Na. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo mwingine anadhani labda wanaoondoka atakuwa ni mzee tu, wazee tu.
Watu wanafikiri kwamba
Inasema uivao ndio uvunwao. Kwa hiyo nadhani labda itakuwa wazee, na ndo nakuta ile kwamba hata kule nyumbani kuna rafiki yangu mmoja alinieleza, kwa sababu vijana wengi wana hii tabia msikitini kwao, yani kama wameambiwa marufuku, lakini kitekezea kama kituo cha polisi, lakini kwenye mambo mengine kama wameambiwa hii ndio fursa kwenu nyinyi, haya huru ya hii.
ni fikra. Wanasema kama vile kituo cha polisi.
Sasa anasema kuna mwaka fulani alikufa kijana mwenzao, akiwa wote tu ni vijana, wakiwa wanatembea tu wote, akiwa ni yupo form 4 nafikiri. Basi akawa ameugua tu hivyo kidonda nini, ndio moja kwa moja mpaka kifo chake. Basi wanasema siku aliofariki huyo kijana, vijana wote msikitini.
Ala. Kwa hiyo hapa wanakwenda msikitini kwa kuogopa kufa sasa.
Ndio iko sasa. Lakini baada ya siku mbili tatu kupita, watu shasahau tayari, macho sijui akili zisha, sijui vichwa ni vya kuku vimekuwa
Basi shasahau ile habari. Unajua kuna hali moja wanasema sala nayo pia ni mazoezi. Yaani ni mambo ambayo mtu ushamwacha mtoto wako mpaka miaka 20, hujawahi kumwamrisha hata siku moja tukaswali.
ndio.
Sasa ili jambo kwake kulianza ukubwani ni jambo zito sana.
Ndio.
Lakini kama mtoto huyu tangu utotoni mwake anachukua na baba yake anaenda naye msikitini, au baba anaswali nyumbani, mahali mtoto njoo hapa unaswali naye. Mtoto hata kama atakuwa muhuni hawezi kuacha sala.
Ndio.
Ni ngumu sana kwa sababu inakuwa ni sehemu ya maisha yake. Yaani kama vile wale watu wanaofanya mazoezi ya kung fu au meditation, au hata wanaofanya mazoezi ya mpira. Unaona mpaka mtu amezeeka bado anafanya mazoezi. Wanakuambia Pele, ule Donatis Arantes Donatis, Edson Arantes do Nascimento Pele. Sasa hivi ana miaka sijui 70 sijui 80, lakini anafanya mazoezi kila siku. Kwa nini? Ni jambo ambalo alilianzia tangu utoto na hakuwahi kuliacha. Kwa hiyo siku akiacha, kuna ndugu yetu hapa Afande anasema siku asipofanya mazoezi anaumwa mwili mzima na anaweza akalala mchana kutwa.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo mtu kama atazoeshwa kuswali utotoni mpaka anakuwa anafikia umri wa miaka 15 anaswali, hapo hata akiachwa siku akikosa sana anajisikia kabisa kwamba kuna deni fulani anadai, yaani kuna jambo hajalifanya.
Ndiyo.
Na bwana mimi sasa watu wengine huyu bwana anajidai, sio anajidai. Yaani ni kweli kwamba kama mtoto anawezesha kuswali mfululizo tangu utotoni mpaka kweli akifika utu uzima, yani kama hajasali hajisikii raha kabisa. Kwa hiyo huyu ndo anaweza kusali mahala popote, wala asubiri mobu ya watu wanaenda kuswali na yeye aende akajionyesha kwamba akiwa peke yake swala hakuna. Kwa hiyo pia mambo yetu ya malezi yanachangia mambo haya.
Naam, asante. Huyu anasema mtu hawezi kujutia utoto wala uzee, ila watu wengi watajutia ujana wao. Chonde vijana, chungeni huu umri. Hajasema ni nani huyu, lakini huyu anasema vijana wa sasa wanapenda sana dharau, ndio maana tupo wengi tunapuuza kuto kuswali, wengi hadi uzee. Anasema bwana, mimi bado kijana, naitwa Ahmadi Mkonda. Akiwa anasema hivyo. Huyu anasema naitwa JK, sio wazee tu shehe, watu wengi hufanya ibada kipindi wanapokuwa wanaumwa na wengine wakipona hauoni tena kwenye nyumba za ibada. Huyu ni Kipita. Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni kweli baba yangu ana miaka 70, kusali ameanza sio zamani sana. Vijana tuswali chonde chonde chonde, anasema hivyo. Haya, tumsikilize huyu kwenye laini ana maoni gani? Naam, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwenye laini.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Mama Lei kutoka Mbaye.
Naam, karibu kutoka hapo Mbaye.
Asante sana.
Ndiyo.
Ninachokiona mimi hapo maalum.
Ndiyo.
Kujikagua tu. Kujikagua. Hello.
Kitabia.
Kujikagua, mtu unaweza ukakaa tu ukafikiria, yani unajiuliza tu mwenyewe.
Ujikague mwenyewe sasa.
Ujikague mwenyewe.
Sawa sawa.
Unajua hapa mimi mema na mabaya niliyotenda mengi yapi?
Sawa sawa.
Unakaa ukajiuliza, baadaye unapata jibu.
Ndiyo, ndiyo.
Na vivyo kujizoesha tu kwenye upande wa dini.
Sawa sawa.
Kitu chochote mimi ukijizoesha kinakuwa rahisi sana.
Sawa sawa.
Hata ukijizoesha kwenda disco basi unaona ndio maisha yako umechagua la kila siku.
Na siku ukikosa disco hiyo siku
Sawa sawa.
Na ukijizoesha kufanya ibada basi unaona kitu cha kawaida tu.
Sawa sawa.
Ndio hivyo tu.
Haya, asante sana kutoka Mbaye hapo.
Na haya, usiku mwema.
Haya, siku mwema na wewe pia. Huyo anasema ni kujikagua, kujichunguza.
Yaani mtu ujichunguze umefanya mema mangapi. Nakumbuka hiyo wakati fulani tulikuwa tuna kwenye darasa la meditation. Hatua ya kwanza ya meditation mafunzo yake ni mtu unakaa usiku ukumbuke kuanzia ulipoamka asubuhi matendo yote uliyoyafanya mpaka saa ile umekaa pale. Halafu katika hayo matendo utakapokumbuka, afu kumbuka umetenda mema mangapi na mabaya mangapi. Sasa hapo ndipo utajua kwamba hali yako ya kiroho ikoje. Hiyo ilikuwa mazoezi mazito sana. Yaani unakumbuka kabisa asubuhi nilipoamka nilienda labda nilisali alfajiri, au kama nilipiga mswaki au nilioga, nilifanyaje, nikanywa chai saa ngapi, basi mpaka watu wakutana nao. Alafu pia inaongeza uwezo wa brain wa Ni mazoezi mazuri sana.
Naam.
Kwa hiyo mama huyo aliposema kujikagua kanirudisha mbali sana.
Naam, kabisa kabisa. Tumsikilize huyu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, kwenye laini.
Wa alaikum salam.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Sam Duka Kwea kutoka Mbae kwa wazungu huko.
Haya, asante, karibu kutoka hapo Mbae kwa wazungu. Sijui kuna wazungu kweli?
Naam, naam. So vijana bwana, tatizo tumejiziuka sana na mambo ya dunia.
Ndio. Ndio.
Tunaiga. Umeona bwana, leo tunaona kwenye video tunamuona huyu kafanya hivi bwana, kasuka kiduku. Basi na sisi tunamjaribu hali ya kuwa watoto wa Kiislamu, basi tunapoteza maadili yetu, basi tunapoteza confidence, basi
Tunajichanganya.
tunafanya mambo ambayo sio kabisa, dini tunaitupa mbali, alafu sasa ndo tunajiingiza kwenye makundi fulani hivi ambayo sio.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo sasa vijana bana, mimi nasema tu kupitia Radio Ahmadiyya tunasikiliza vijana tubadilike.
Sasa
Unajua hata sasa hivi watu tunasikiliza Radio Ahmadiyya, lakini vijana wengine sasa hivi wapo na genge la EFM ile, kwa sababu kuna singeli mule.
Ndio.
Ndio wanapenda sana vijana. Yeye sema tukitune Radio Ahmadiyya, bana radio gani wanasoma soma tu na nini?
Ndio.
Sikilize huku bana midumbiko sijui anaita nini sio yenyewe aimama zina nini hii. Basi tunapoteza mtindo kwa kujaribu. Sasa hivi vijana tunajaribu sana mambo.
Sasa dawa yake ni nini?
Naam, hapo hatua za kufanya sana sana kwenye wazazi tubadilike, yani wazazi tuwe makini sana na familia zetu. Tuanze kuwafunza watoto tangu hapo wadogo hadi wakubwa. Si leo hivi mkubwa ndio unamfunza miaka 17, 18, bwana usinyoe hivi bwana. Usinyoe kiduku, vaa kapila vizuri bwana. Mtu mkubwa hakuelewi, lakini sasa ukimfunza mtoto mdogo hivi unampeleka chuo, madrasa anasoma, alafu mavazi yake unamvalisha mazuri, basi akiwa anakuwa na mwenendo ule, basi hadi anapokuwa mkubwa anakuwa safi kabisa. Lakini sasa leo hii mtoto wako mwenyewe unaenda saluni, nyoa kiduku bana, kama Alikiba, kama Diamond. Basi anakuwa na mazingira yale yale miaka 18 leo bana, hicho kiduku cha Diamond atanayo umpati.
Sasa
watoto wetu tuwalee vizuri.
Haya, asante sana kutoka hapo Mbae kwa wazungu.
Okay, thank you, good night.
Haya bwana. Haya bwana, kutoka Mbae kwa wazungu. Huyu anasema
na kweli mwisho kasema thank you, good night. Kuonyesha kwamba yuko Mbae kwa wazungu.
kwa wazungu, Kabisa kabisa. Huyu anasema vijana wanaona bora wanawake kuliko sala. Huyu ni Salum Mkalavachi kutoka Msangi Stendi. Lakini huyu anasema kaka, kuchua bakora, labda kuchukua bakora ukamchapa mwanao kwa sababu ya kukosa kwenda msikitini, wakuuliza wewe walikuchapa wakati una umri huo? Sema nakuuliza.
Kwa hiyo kwa kuogopa kuulizwa, basi mambo mengi utaulizwa, maana hata shule utaulizwa wewe babako alikupeleka shule, maana kuna wengine wamezaliwa shule hawakupelekwa. Sio kila ambalo wazazi hapo ndo upagani, kwa sababu hoja za kipagani ndio wanarejewa wazazi.
Ndio.
Kwamba wewe babako alifanya hivi. Ndio qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, tunafuata walituachia wazee wetu bwana. Haya sio mambo ya Kiislamu, si wala si swali la Kiislamu, swali la kipagani.
Sawa sawa.
Mtu muulize bwana, je, Uislamu unaruhusu hilo?
Asante sana mwalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Wa alaikum salam warahmatullahi
wabarakatuh.
Naam, tafadhali punguza sauti ya redio yako.
Inshallah, inshallah, inshallah. Naitwa Yusuf Abdalla Haifani.
Na bado redio.
Mada kwa kweli ni nzuri na nimefika kwa wakati, au tuseme ndo wakati tuliokuwa nao.
Ndio.
Lakini mimi ninachokiona hapo, watu tumibezi sana na miamko ya dunia.
Sasa
kwa mfano miamko tuliokuwa nayo, kwa mfano ya kushangilia mipira, labda sijui sherehe za hanasa na mambo mengine labda ya kisiasa kwenye majukwaa, ingekuwa miamko ile tunakuwa nayo kwenye kuhimizana dini au kufanya tuhimizane kwenda msikitini kama sisi Waislamu, naona misikiti ingejaa.
Sasa
ila sasa watu wamebezi sana kwenye miamko ya dunia.
Ndio.
Na hili linafanyika hata maustazi, unakuta maustazi wenyewe wanahimiza watu, lakini unaweza kukuta makaburini yeye ndo anaongoza kuongelea mambo labda ya mipira, sijui siasa. Sasa ustazi wewe badala ya kuamsha watu au kuwakataza watu wasiwe na miamko ile, ni tatizo kubwa. Kwa hiyo cha msingi watu tugeuke, tuelekee kwenye miamko ya dini badala ya miamko ya siasa. Na kila line.
Sawa sawa, asante. Tumsikilize bahati yake huyu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kwenye line.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Salama tu. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Muhsini Kijepera, napiga simu nikitokea Kilombero.
Sawa sawa, karibu kutoka hapo Kilombero, bila shaka ya Mtwara.
Naam, bila shaka ya Mtwara hapa.
Haya, karibu.
Asante. Kwanza tanguliza shukrani kwa mada nzuri zaidi.
Ndio.
Na hii sababu ambayo tukija tukiangalia kwamba hii tulikosea wapi labda.
Ndio.
Mpaka kufikia sasa, mpaka kufikia hivi ili swala zinaendelea.
Ndio.
Watu waswali au waswali mpaka wanafikia katika umri wa uzee.
Ndio.
Hili ni swala la kufuata tu mafundisho ya dini ya Uislamu.
Sasa.
Kwa sababu kama alivyosema kwa sababu Mwalimu Mbanga,
Ndio.
amesema kwamba katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuwafundisha watoto wetu katika umri wa miaka 7.
Ndio.
Na akifikisha miaka mingapi hiyo 10 basi tuwafanyaje?
Achapwe.
Wapige. Kwa sababu kwa sasa. Sasa masuala haya hakuna kitu kama hichi. Kwa hiyo hata mtu kumwangalia miaka 7 twende nao msikitini, miaka 10 hapigwi. Huyu hata mtu unapokuja kumwangalia na maana anakuja kuangalia swala ni kitu cha mzaha, cha masiara tu, cha kwa muda mfupi kabisa.
Ndiyo.
Unaona shida?
Sasa.
Kwa hiyo vitu ambavyo tumeviacha, mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeacha kama hivi ndio tupelekea mpaka hivi sasa mtu ataswali mpaka tunakuta rafiki yangu wa karibu amefariki, ule msuko ndio unaswali kwa sababu siku 2 3 umepotea.
Sasa.
Umeingia kwenye ndoa siku 2 siku 3 umeswali umepotea.
Ndiyo.
Nimepata ajali huko umepona, basi siku 2 siku 3
Umepotea.
Ndio.
Unasikia sema ishe yangu?
Ndio.
Kwa hiyo sababu kubwa ni hizi ambazo ni kuacha na nini ili tuweze labda tukarudisha hii swala, basi ni kama hivi juhudi ambazo mnazifanya Radio Ahmadiyya kukumbusha, sawa kama Allah tu alivyosema kumbushaneni, wala si kuwapeza nguvu, ni kukumbusha kadri siku inavyokuja. Basi Allah tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kuwa tahiri, basi tuweze kupata tuweze kuamka ili tuweze kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ambayo naona system ni kwa hivi, tukumbushane zaidi, tukumbushane siku hadi kila siku tuweze tukarudi katika njia.
Naam, asante. Sawa sawa. Naam, asante.
Salimia Mwalimu Mbanga hapo kutoka yangu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Naam, asante sana Bwana Kijepela wa pale Kilombero.
Kilombero.
Sasa sijui Kilombero Sugar au ndio?
Amesema Kilombero hapa hapa Mtwara.
Ya hapa hapa Mtwara, sawa, lakini najua haya basi niache hivyo hivyo kama nilivyosema, bila shaka yeye amekuwa ni mtu wa mwisho, lakini pia amekwenda vizuri mno. Ametupeleka mbali uswali mpaka uone nimepata majanga hapa, nimepona kwenye haya majanga, umeenda. Bwana saibu yangu amefariki.
Kuna shemeji yangu mmoja alinisimulia, alimleta rafiki yake mmoja akasema, bwana unamwona wewe huyu bwana ni alikuwa Mkristo yeye. Akaniambia bwana sasa hivi ameokoka. Anambia ameokoka vipi? Amepata maelezo, anasema hajui chochote huyu lakini ameokoka tu. Sasa namuuliza, sasa unaokoka, umesema umeokoka wewe. Na maana nikifikia sasa tuanze kuhojiana bwana wewe. Akasema hamna anachojua. Sasa ndio sema mimi bwana nimeokoka kwa sababu mimi katika naanza maisha tu nikaanza safari za biashara za kwenda Uganda kuchukua bidhaa. Ni muhayo ile jamaa waenda Uganda. Sasa ile kampani yake walikuwa wakaenda nayo kule Uganda, basi wote walikuwa kama watu 6 hivi, wote walikufa kwa ukimwi. Wakati ule Uganda ndio ukimwi umesambaa kweli. Wale mbwana wakaenda kule, nafikiri walikuwa hawajitunzi tunzi, basi wakafa wote, akabaki yeye tu. Wameenda kupima mara mwisho, sasa bwana yuko safi. Da. Akaachana na ile safari ya Uganda, sema kule kunifai. Akawa sasa anachukua Bukoba biashara analeta Dar es Salaam. Na kwa akatembea ile biashara, mwisho akapata company sasa. Company yake ile Ilikuja kufa na MV Bukoba. Siku hiyo ambapo washapakia mizigo wote wamekaa, yeye amechelewa, kaja akafika pale kwenye ile bandarini Bukoba pale akazuiwa, bwana wameshajaa. Sasa bwana, sasa bwana tunakuacha wewe sasa. Wakamshauri aende Kemondo Bay, ni bandari nyingine, unaweza ukawahi kwa gari. Kwa hiyo bwana akapanda pale, ndo alikuwa mtu wa mwisho yani anataka kuingia ndo kazuiwa. Jaribu kumuomba askari, ambia hapana, meli imejaa sana, watu wengine watapanda Kemondo Bay, hapa hatuwezi kupandisha. Ikabidi bwana apande gari mpaka Kemondo Bay. Kweli ameingia kwenye foleni, yeye anataka kuingia akazuiwa na yeye mtu wa mwisho. Kwamba bwana wale tena hatuwezi kuruhusu hapa. Wale wakawa wanamcheka wenzake na nini. Basi amekwenda kulala alfajiri, ndio anapata taarifa hiyo kwamba bwana ngoma ile imezama. Yule bwana kuanzia siku ile ni mlokole. Mimi nikamwambia ulikuwa unaogopa kufa tu. Sababu yasinge kukuta hayo matukio, usingeokoka. Kwa hiyo wala haina faida sana.
Haya bwana, tumalizie na jumbe zetu, muda ukiwa umekwenda sana. Huyu anasema shehe, waulize vijana wengi kuhusu vyeo vyao vya jamii, utasikia mwanamuziki au mcheza mpira, hauwezi kusikia Abubakar wala Othmani. Huyu anasema hivi. Huyu anasema bwana Kausar huyu anasema kwenye kuswali halafu ukapitwa na kipindi, hakika unakosa amani. Lakini huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam, naungana na wadau waliopita, tuwapeleke watoto madrasa, wakifika ujana ni rahisi kukumbuka ibada. Huyu ni waziri. Huyu anasema jambo kubwa ni dhana mbovu. Ukiwa unajali sana dini huwezi kwenda kwenye njia mbovu, naye anafikiria maovu zaidi zaidi ya jambo jema. Hajasema ni nani. Na huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam, napongeza Waislamu wa Singi namba kwa kuanzisha madrasa, watoto wanafundishwa kuswali na kusoma. Mungu awabariki sana. Huyu ni Nauye akiwa anawapongeza Waislamu wenzake. Mwalimu Mbanga, muda
Inshallah muda umepita.
Neno lako la mwisho.
Nadhani ndio hilo kama walilosema kina bwana Kijepele, naungana nao. Ni kwamba watu tutie uzito kwenye haya mambo kama tunavyotia uzito kwenye mambo ya kawaida. Tusingoje kwamba tuna matatizo sasa ndio wenzetu siku hizi katika nchi hata za Ulaya au hata familia zilizoendelea hata hapa kwetu hawangoji waumwe ndio wakamwone daktari. Wana kawaida ya kufanya medical check up kila baada ya muda fulani.
Ndio.
Kwa hiyo tusingoje madhara ndio tunamkaribia Mungu. Tuwe karibu na Mungu, basi hata tunapopata matatizo tunamwambia kama tunamwambia rafiki yetu.
Sasa. Naam, asante sana Mwalimu Mbanga, lakini pia asante wewe mpendwa msikilizaji kwa kuweza kuwa nasi mpaka muda huu. Sisi hapa hatuna la ziada, tukutakie tu kila la kheri na tukutakie usikilizaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.